Pozze. Okay. Pozze umechoma. And as a Kenyan, umechoma. My name is Ten Balls. I mixed from Congo, Tanzania, and Kenya. But I'm not going to speak or to choose a place or to stand for anyone. What I'm going to speak is what I saw because I was there. Yeah. So I'm going to speak two, three things, business wise, friend wise, and country wise. Yeah. Willy Paul, my brother, you have to know Kenyans, we are fake. Yeah. We are so fake. Let's start it business wise. Business wise, Willy Paul, since ume left gospel, unajua kabisa umekuwa blacklisted. Yeah. And why Kenyans we are fake? We are fake because it's okay. Willy Paul, he get what he wanted. He always wanted that attention and he got it. And once it comes, ikikuja kinchi, yeah, it's we are very right as a Kenyan to stand and come together na to defend our brother. But how fake, yeah, it's we are very right as a Kenyan to stand and come together na to defend our brother. But how fake it is because the most of the people ambao wanaongea kuhusu wana defend kuhusu Willy Paul are the people ambao wame blacklist Willy Paul, yeah? Ni watu ambao hawapei Willy Paul deals, hawapei Willy Paul event big, hawapei, and they supposed to make brand ya Willy Paul ikuwe big, asiweke kwa poster ndogo, unaniget? But what's happened sahii, because Willy Paul try to make this kiki as a nation disaster, which is wrong. So and wengine, most of the people, they talk without they was not there, they talk about because for the clouds, yeah, but wana defend Pozze, that's right, that good. Na mbogi yake ilikuwa inapiga hizo nduru with Pozze, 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 Pozze. So business wise, Pozze, you are killing yourself. You keep killing yourself, brother. You keep killing yourself because the Kenyans has already killed you in musically, yeah. That's why musically, yeah. That's why Easy Cartel, they don't like you. They don't like you because of your character, yeah. They call it ego, yeah. But these people, they're not going to give you any show. Let me tell you the truth, because they banned you, man. They blacklisted you, man. So na hata kwenye speech yako ulisema ni bosi owner wa hiyo show ndio alikuita. It means you was not even booked, yeah. And it was a very good chance kwako wewe kuonesha wasee and corporates kwamba you deserve the respect. It's like it was the chance kwako wewe kuapologize kwa corporates, because let me tell you, hawa mafans, hizo mbogi zako haziwezi kukupea any business. Let me tell you, haziwezi kukupea any doors, because watu wanaweza kukupea doors ni business owners, event organizers, international relationship, cause kuna international brands ambazo haziwezi kukupa deal kama uko ndani ya nchi yako zaidi, but wakiona uko na mahusiano mazuri zaidi na nje, hata kama corporate za nchi yako haziwezi kuku understand, international brands wanaweza kukupea international relationship, cause kuna international brands ambazo haziwezi kukupa deal kama uko ndani ya nchi yako zaidi, but wakiona uko na mahusiano mazuri zaidi na nje, hata kama corporate za nchi yako haziwezi kuku understand, international brands wanaweza kukupea deals. Hii mbogi wanaimba Pozze, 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 ama hii clouds ama audience haiwezi kukupa any business. Unaget hiyo kitu?
Na tayari ulishachoma and you was so dumb kuongea live "Toa hiyo takataka", ngoma the hit song ambayo Rayvanny alikupea, even hata kama ulilipa. Let me tell you, Tanzanians kuwalipa ni kuonesha commitment yako, but wao kuaccept kudo something ama kucollaborate na wewe, hiyo inakuwaga ni roho nzuri ya kwao. They want you to succeed, they want to help you, you get it? Even the second song umesema iplayiwe bado ilikuwa ni ya Nandy na wewe, na bado ni Mtanzania wrote that song, you get it? So you burned the bridge of to your neighbors international, unakaa stupid, you know, get? Then that is a business wise ume international relationship, cause kuna international brands ambazo haziwezi kukupa deal kama uko ndani ya nchi yako zaidi, but wakiona uko na mahusiano mazuri zaidi na nje, hata kama corporate za nchi yako haziwezi kuku understand, international brands wanaweza kukupea deals. Hii mbogi wanaimba poze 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 ama hii clouds ama audience haiwezi kukupa any business, unaget hiyo kitu? Na tayari ulishachoma and you was so dumb kuongea live "Toa hiyo takataka", ngoma the hit song ambayo Rayvanny alikupea, even hata kama ulilipa. Let me tell you, Tanzanians kuwalipa ni kuonesha commitment yako, but wao kuaccept kudo something ama kucollaborate na wewe, hiyo inakuwaga ni roho nzuri ya kwao. They want you to succeed, they want to help you, you get it? Even the second song umesema iplayiwe bado ilikuwa ni ya Nandy na wewe, na bado ni Mtanzania wrote that song, you get it? So you burned the bridge of to your neighbors international, unakaa stupid, you know, get? Then that is a business wise ume international relationship, cause kuna international brands ambazo haziwezi kukupa deal kama uko ndani ya nchi yako zaidi, but wakiona uko na mahusiano mazuri zaidi na nje, hata kama corporate za nchi yako haziwezi kuku understand, international.